Kushare na wewe vitu vichache, ninataka kushare na wewe vitu vichache ambavyo vitafanyika baraka kwenye maisha yako, vitu ambavyo vitabadili namna ya kutazama maisha, namna ya kufikiria maisha, namna ya kuenenda kwenye maisha, kwa sababu vitu hivi yamkini ndio vimefanya baadhi ya watu wengine wamefanikiwa, lakini hata wengine kushindwa kwenye maisha. Unajua, kushindwa wakati mwingine sio jambo la bahati mbaya, lakini hata kufaulu pia kwenye maisha sio jambo la bahati mbaya. Kila kitu unachokiona kina msingi wake. Mambo mengi tunayoona leo watu wamefanikiwa na wengine wameshindwa, yana msingi wake. Na huo msingi mkubwa, msikilizaji, ndio hiki kitu ambacho nataka kuongelea. Tunavyoianza mwezi Januari leo ikiwa ni siku ya tarehe 5, yako mambo natamani utembee nayo kwa kipindi cha mwaka mzima. Lakini Biblia inasema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwamba kumbe hata haki ulionayo inategemea misingi fulani kwenye maisha. Hata haki ambayo unayo inategemea misingi fulani ndani ya maisha, na hiyo misingi ikiharibika, lazima ujue ya kwamba hata hiyo haki haiwezi kusaidia. Yawezekana ukawa na haki, lakini kama misingi yako haijasimamiwa kamilifu, ujue kuna uwezekano kabisa wawe kushindwa. Kwa nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, Biblia inasema kwamba wakati wote mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Wakati wote mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwamba wakati wote mrithi anapokuwa bado ni mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa. Maanake yako mambo unaweza ukawa ni mrithi lakini hauwezi kukabidhiwa kwa sababu ya umri wako. Suppose mzazi alikuwa na magari, alikuwa na magari makubwa ya biashara, alikuwa na magari madogo, na wewe bado uko mdogo. Wakati wote ambao wewe ni mtoto, mali hizo zinakuwa ziko chini ya msimamizi fulani ambaye huyo ataamua namna unaenda na namna unatoka, kipi utumie na kipi usitumie. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo ndiye msimamizi wako. Maana yake yule ndiye anasimamia hiyo mali. Kwa sababu gani? Umri wako hauruhusu. Biblia inaposema wakati misingi inaharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake ni kwamba ili ufanikiwe kwenye kila eneo la maisha, lazima kuna misingi ifuatwe, lazima kuna taratibu zizingatiwe, lazima kuna mambo uguse na kuna mambo usiguse kabisa, lazima kuna maeneo uingie na kuna maeneo usiingie kabisa. Kuna tabia lazima uwe nayo na kuna tabia usijaribu kufanikiwa. Lazima kuna misingi uitunze, kuna misingi uitunze. Naomba unielewe vizuri, ili ufanikiwe kuna misingi lazima uitunze, kuna tabia lazima uwe nazo, na tabia hizo usipokuwa nazo, whether umesoma au hujasoma, una muonekano fulani au hauna, hauwezi kutoboa. Kwa nini? Kwa sababu hizo tabia zinasimamia misingi fulani kwenye maisha ya mtu. Yesu anaongea kwa habari ya msingi mmoja mkubwa sana, mkubwa sana ili ufanikiwe. Mimi nataka kuongelea msingi wa malengo. Malengo. Kupanga malengo, setting goals. Ili ufanikiwe, lazima ujue kabisa namna ya kuseti malengo. Usipojua namna ya kuseti malengo, mwaka utauanza, mwaka utaenda na mwaka utaisha ukiwa bado uko yule yule. Mwaka utauanza, mwaka utaenda, lakini lazima uwe yule yule. Utajikuta uko yule yule. Ili utoke eneo moja uende jingine, lazima ukubali kuweka malengo. Lazima ukubali kuweka malengo, kuyaishi hayo malengo, hata kama yanaumiza. Go with them. Nenda nayo. Kuna mahali yatakufikisha, yatakufanya ucheke tena, yatakufanya ufurahi tena, yatakufanya uwe mtu tofauti na watu wengine, hata kama yanaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani unavyonisikiliza uelewe. Ukisoma Injili ya Luka sura yake ya 14 ukianzia mstari wa 28, 29 na 30, Yesu kuna vitu anavyoongea hapa. Anasema mfalme yeyote kabla hajaenda kupigana vita na mfalme mwingine, lazima akae afanye mashauri, Aangalie ana rasilimali watu kiasi gani, ana silaha kiasi gani, ana vitu gani ambavyo vitamwezesha kupigana yule mwingine, na kama hana hivyo vitu, apeleke wajumbe wakaangalie masharti ya kuwa na amani. Apeleke wajumbe kwa ajili ya sharti la amani. Ni ujumbe umekaa wa kawaida sana. Watu wengi leo wamejaribu huduma, imeshindwa kwenda. Wamejaribu kuoa, wameshindwa kuoa. Wamejaribu kufanya biashara, wameshindwa, kwa sababu hawakukaa wakapiga hesabu, wakaweka malengo ya kile wanakitaka na namna ya kukiendea. Tena anasema ni nani? Anasema ni nani miongoni mwenu ambaye anataka kujenga mnara na asipige hesabu ya jumla ya gharama ya ujenzi wa mnara? Maana asipopiga gharama na kujua ni vitu gani vinahitajika, yamkini akashindwa kumaliza kujenga huo mnara. Tena Biblia inasema kwamba watu wasije wakamdhihaki. Kabla hujaanza mwaka huu, tuko Januari hii, weka malengo, weka malengo, piga hesabu za jumla ya mambo unaotamani kuyafanyia kazi mwaka huu. Piga hesabu za jumla ya mambo unayotamani kuyafikia mwaka huu, yaweke malengo. Ukiweka malengo, malengo yatakuwekea aina ya tabia ya kutembea. Malengo yatakuwekea tabia, malengo yatakuchagulia tabia. Nini ununue, nini usinunue, kipi uguse, kipi usiguse, wapi uende na wapi usiende, rafiki gani uwe naye na yupi usiwe naye. Kwa sababu moja, mwanadamu ni kama sponji, ukiiweka kwenye maji itafyonza maji, ukiweka kwenye soda itafyonza soda, na ukiikamua itatoa soda. Ukiiweka kwenye mchuzi itafyonza mchuzi, na ukiikamua itatoa mchuzi. Kwa sababu hiyo, lazima ujue sponji yako inakaa eneo gani. The people you interact with, they will determine your culture and behavior and the final result of who you are. Watu wanaokuzunguka wataamua utamaduni wako, tabia zako na hatima ya yote hayo. Kwa hiyo ninakushauri kwa jina la Yesu Kristo, kabla sijaomba na wewe, mwaka huu weka malengo. Usianze chochote bila kukifanyia malengo, kukihesabu vizuri, kukitafakari vizuri, kukiendea vizuri. Nataka nikwambie, ziko baraka, iko neema, uko ushindi ambao Mungu ataruhusu. God will allow you to be blessed. Why? Because you planned it before. You planned it before to have them. Habakuki anaambiwa iandike njozi, iandike njozi, uiweke kwenye vibao, iwe wazi, ili kila aisomaye aisome kama maji. Maana yake nini? Take your ideas into a proposal. Njozi, ndoto sio ile unayoota ukiwa usingizini, ni yale mambo yanayokufanya usisinzie. Yaandike, ya plan, yaweke mpango, weka malengo, weka malengo. Baada ya kuweka malengo, utauona utukufu wa Mungu ukitembea katika hayo, utaiona neema ya Mungu ikitembea katika hayo, na hatimaye utaona mikakati yako inaenda. Kuna watu watasema anafanikiwaje? Kumbe unayo siri katika malengo, unayo siri katika mipango ulionayo. Hauendi kwa sababu umeenda, hauamki asubuhi ukaanza vitu kwa sababu vipo. Kuombea neema ya Mungu mwaka huu 2024 ukakutana na utukufu mkubwa. 2024 ukakutana na baraka. 2024 ukakutana na ushindi, ukawe na kibali, ukawe na nguvu. Mungu akakuthibitishe, Mungu akakustawishe, Mungu akakupe neema ya kuvuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza chochote utakachokigusa na ukiwekea malengo na ukawa na nidhamu katika hayo malengo, Bwana akupe, Jehova akupe, afungue milango yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Ninakushukuru kwa ajili ya huyu mmoja aliyekubali kuchukua muda wake akaangalia hapa. Mbariki, achilia roho ya kupanda malengo ndani yake, achilia roho ya yeye kustawi kwenye kila eneo. Ninakuomba Mfalme na Mwokozi, umstawishe, achilia hiyo neema, achilia hicho kibali, kila atakachokigusa kizae pacha kwa fungu la 100, kwa fungu la 1000 na hata makumi elfu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme na Mwokozi, sifa, heshima na utukufu ikurudie wewe kwa ajili ya wema wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki wewe unayenifuatilia, share na wengine, wape na wengine ujumbe huu, utakuwa baraka kwa ajili yao. Majina yangu kwa mara nyingine, ninaitwa mwana wa nabii Pastor Simon Bigambo. Kwa mawasiliano zaidi, namba iko hapo chini, unayoiona hapo chini ndio namba yangu. Mungu atakubariki. Chukua hiyo namba, share na wengine. Nitafute, nitakuombea. Uko na shida ya maombi, maombezi, unabii, Mungu atakubariki. Ninapatikana Dodoma mjini, Makole, karibu kabisa na shule ya msingi Makole, inaitwa Makole ya Usomalini. Mungu akubariki na kutendee mema. Amen.